Ni siku ya nne sasa tangu sakata la Gareth Bale na klabu yake ya Real Madrid kuzungumzwa, na wiki hii bwana, yote imeanza kwa kuzungumzwa Gareth Bale dhidi ya uhamisho wake kuelekea klabu ya Spurs. Klabu ya Spurs ilionyesha nia ya kutaka kuwania saini ya Gareth Bale, lakini Real Madrid nao pia wameonekana kwa sasa hawana uhitaji mkubwa sana na Gareth Bale, ikapelekea mpaka kutaka kulipa nusu ya mshahara wa Gareth Bale ili aweze kuondoka klabuni hapo. Lakini pia Spurs waliendelea kufanya mazungumzo na klabu ya Real Madrid na siku ya leo wameweza kukubaliana na kufikia tamati, na tayari Gareth Bale ameruhusiwa kujiunga na klabu ya Tottenham Hotspur, vijana hawa wa Jose Mourinho. Moja kati ya furaha kubwa sana ambayo anakwenda kuipata kocha Jose Mourinho, kwa sababu alizungumza Gareth Bale ni moja kati ya wachezaji ambao anawakubali sana tangu ambapo alikuwa anaifundisha klabu ya Real Madrid, lakini kwa sasa amezungumza hayo kwamba anamuadmire sana Gareth Bale na itakuwa ni furaha kwa Jose Mourinho kumsajili Gareth Bale. Lakini Spurs wamemsajili kwa mkopo bwana Gareth Bale akitokea Real Madrid, na wamelipa paundi milioni 20 kuhusiana na mshahara wake pamoja na ada ya mkopo wake. Gareth Bale tayari rasmi ameweza kutua Spurs kwa mkopo. Lakini pia story nyingine ni kumuhusu huyu mwamba bwana, raia wa Hispania Thiago Alcantara. Ni kwamba klabu ya Liverpool nayo pia imeweza kufikia makubaliano ya kumnasa huyu kiungo wa klabu ya Bayern Munich, na tayari wamekwishafikia makubaliano ya kutoa paundi milioni 22 kwa ajili ya kumnasa Thiago Alcantara ambaye kwenye mkataba wake pale Allianz Arena kuitumikia Bayern Munich ulikuwa umesalia mwaka mmoja. Lakini pia hii imekuja baada ya Georginio Wijnaldum, kiungo wa klabu ya Liverpool, kuonekana kama vile ana kona kona nyingi, huenda akaondoka bwana kabla hata dirisha kubwa la usajili kufungwa Oktoba mwaka huu 2020. Kwa hiyo Georginio Wijnaldum haeleweki eleweki, na tayari pia ana mazungumzo na kocha wake Jurgen Klopp, kwa sababu pia klabu kama Barcelona ni klabu ambazo zilikuwa zinatajwa huenda akajiunga nazo kabla ya majira ya kiangazi kukamilika kwenye usajili huu mkubwa mwezi Oktoba. Hii ni taarifa kumuhusu Thiago Alcantara. Liverpool ingizo jipya kwenye safu ya kiungo. Lakini pia Sergio Reguilon naye pia ameweza kutua klabu ya Spurs na anatarajia kwenda kufanya vipimo vya afya akitokea klabu ya Real Madrid. Kwa hiyo Madrid wametoa wachezaji wawili kuelekea klabu ya Spurs. Hizi ni habari njema kwa sababu kikosi cha vijana wa Jose Mourinho kinakwenda kuimarika kweli kweli. Je, Gareth Bale anakwenda kukaa nafasi ya nani pale Spurs? Unaona pengo lake mwanamichezo. Lakini Sergio Reguilon kwenye safu ya beki, maana huyu ni beki wa kushoto. Je, kuna pengo gani pia kwake? Thiago Alcantara kutua Liverpool, nini ambacho kinakwenda kuongezeka? Liverpool wanaweza wakatoa taji la EPL msimu mwingine tena, au zile figisu figisu za EPL zitaendelea? Kwa sababu timu ikifanikiwa kutoa taji msimu mmoja, basi msimu unaofuata unakuwa ni mgumu sana. Komenti yako ni muhimu mwanamichezo kwenye hili. Mimi naitwa Eid Mula. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Asante za nguvu ziende kwa Ucheza Pesa. We out yo.